Issues without throwing words here and there.
Viongozi kaunti ya Turkana pamoja na makundi ya mashirika ya kijamii ya kaunti hiyo wanaitaka tume ya EACC kuharakisha uchunguzi wa maafisa wakuu wa serikali ya kaunti hiyo wanaohusishwa na ufujaji wa fedha za kaunti. Haya yanafuatia hatua ya maafisa wa EACC kuvamia makazi na afisi za maafisa 10 wa kaunti ya Turkana wanaoshukiwa kuhusika kwenye ufujaji wa kima cha shilingi milioni 600. Viongozi hao wanasema kuwa serikali ya kaunti ya Turkana imekuwa ikipokea mabilioni ya pesa kutoka kwa serikali kuu, lakini hakuna maendeleo yoyote yanayoshuhudiwa, huku wakazi wa Turkana wakiendelea kutaabika wakitafuta maji safi, vituo vya afya havina dawa na hata pia utoshelevu wa chakula ukisalia kuwa changamoto.
Logic, how someone can have such a large amount of money, amounting of 6.5 million in a car. How procurement of government business of over 600 million services were procured without following the due process.
But they've been withdrawing money in that fund each and every time without even approval of the county assembly. The PFM Act is very clear. Whenever the county government wants to withdraw or wants to take money out of any fund, there must be approval by the county assembly. None of those approvals have been done since inception of this county government by the County Assembly of Turkana.
We are seeing money being pumped to the projects is not being done. All the money that is taken to the projects is not being done. It goes into people's pockets. And we want the government to investigate this. We want the Senate to come up strongly and give us what is really going on. We have Katilo irrigation scheme, the oldest irrigation scheme during the rains of NORAD, which used to give us a lot of food, to give us a lot of cotton. But right now, it hardly can support even their own because it's a selective kind of farming that is happening in that area.
Maafisa tabibu katika kaunti ya Nairobi wameandamana wakishinikiza gavana